Tunamuomba mwalimu wetu, mudiri wetu, kaka yetu, ndugu yetu, shekhe wetu kutoka Tanga kule. Sasa mudiri, hii nafasi ni ya kwako ya kuzungumza na Waislamu. Shekhe wetu Sheikh Samir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hudhuri hii, tukiwa tuko hapa kwa ajili ya kumwadhimisha Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo tumepewa unwani ya mada ya kuizungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mabadiliko ya fikra. Tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. Zama alizokuja yeye mpaka leo imepita miaka zaidi ya 1447, sababu hijira yake tu mpaka leo ni 1447, ukiongeza na miaka 13 ya Maka basi itakuwa ni 1460, ambayo hiyo ni miaka aliyopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka zama hizo mpaka leo, na bado ni yeye ila akhiri zaman. Maana yake sasa ni kwamba kila zama zitakazokuja kutokea, basi sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakwenda sambamba na zama hizo, kama alivyoeleza hapa kaka yangu Sheikh Mziwanda. Ameeleza mengi kuhusiana na namna gani sisi tunaweza kwenda na fikra zinavyobadilika. Lakini mabadiliko ya fikra yapo katika nyanja zote. Kuna mabadiliko ya fikra katika nyanja za kilimwengu na kuna mabadiliko ya fikra katika nyanja za hii hii dini, kama vile ambavyo pia vile vile ameeleza Sheikh wa mkoa kuhusiana na tahfidhul Qur'ani kwamba imefikia wakati madrasa kama haihifadhishi Qur'ani basi hiyo itakuwa haisomeshi. Kuna kipindi walikuja watu fulani kule kwetu kutafuta kuweka mashindano ya Qur'ani, lakini wakaona kuna madrasa zinasifika hizi zimetangaa, Shamsi Maarifi, si Shamsia, Mawali Islami, Zahara, Rashad na nyingine, kwamba katika madrasa hizi tutapata watoto wengi wa kuwashindanisha Qur'ani. Basi lakini walishangaa sana tulipoambia kwamba sisi watoto wanahifadhi Qur'ani kama somo tu, lakini si kwamba wanahifadhi Qur'ani sasa ndio somo lao mpaka wakashindane. Wakatushangaa, hawakutuelewa kwa kweli. Tuliongea nao sana na kuelewesha, lakini hawakutuelewa. Sasa hizi ni fikra, lakini tuangalie, je, mashindano ya Qur'ani toka yameanza tumepata mamufti wangapi ambao waliwahi kuibuka kidedea kama washindi wa yale mashindano? Sijui, labda mimi sio mfuatiliaji mzuri, pengine naweza ambiwa kwamba yule mshindi wa mwaka fulani yule pale uwanja wa Taifa ndo yule Mufti wa Senegal yule alikuwa mshindi mwaka ule. Au hapa Tanzania hapa yule shekhe fulani anayevuma sana, sio anayevuma kwa hutuba, khatibu, yule shekhe fulani yule ambaye fatwa anatoa sana, yule anapelekea wanafunzi anasomesha sana, yule alishiriki mashindano ya mwaka fulani. Asiwe ndo mshindi, awe alishiriki tu. Je, wazee tuweza mpata mmoja? Hatuwezi, eh? Lakini fikra ni kwamba kama madrasa haihifadhishi Qur'ani, basi hiyo itakuwa haina maana. Na hii pia fikra hii Mtume sallallahu alayhi wasallam tukiangalia katika mazungumzo yake tunakuta ishara ya fikra hii kwamba itatokea. Ile hadithi ile anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watatokea watu katika akhiri zamani, hudathaul asnani sufahaul ahlami yaqrauna alquran wala yujawizu taraqiyahum. Na mengine yanaendelea huko mbele yaendelee, lakini hapa ndo nipatakapo kwamba watakuja watu katika mwisho wa zama, hao ni hudathaul asnani, wadogo wa marika, sufahaul ahlami, wapumbavu, yaqrauna alquran, wanasoma Qurani, wala yujawizu taraqiyahum, ile Qurani haipetuki mabebe yao, au tuseme haipetuki matulinga yao. Sio nitakuwa naeleweka, eh? Kwa maana ile Qur'an wanaisoma lakini haiathiri kitu katika nyoyo zao. Sasa hebu tusimame hapa katika kuathiri katika nyoyo zao. Ili Qur'ani ikuathiri, maana yake uifanyeje? Uielewe, sio? Uifahamu. Sasa kama huifahamu itakuathiri vipi? Itakuwa wewe wapige usauti tu pale na nini basi, lakini wala uelewi Qur'ani yenyewe inaeleza kitu gani. Kwa sasa hii ni ishara, tunaweza tukaichukua kwamba ni ishara kwamba katika akhiri zamani kitakapochokuwa kimekazaniwa sana ni watu kuhifadhi Qur'ani tu basi. Kila mmoja akishaona kuhifadhisha Qur'ani ni dili, basi huyo hana kusomesha hadithi za Mtume, na kama atazisomesha basi juu juu tu, lakini si kwa kwenda ndani. Hana kusomesha yale ambayo ni mustambat kutoka katika Qur'ani na hadithi, hana kusomesha kawaidi za kifikihi. Hiyo Qur'ani yenyewe pia tafsiri yake pia si muhimu sana, bora tu mtu akishakuwa na msahafu wake uliotafsiriwa Kiingereza au Kiswahili akakaa nao, basi unamtosha kabisa. Lakini ehe, ushashika msahafu wa tafsiri, maanake uangalia aya ile ukaitolee mawaidha, sio? Basi alhasil, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda na fikra za zama zote. Mabadiliko ya fikra alishaishiria toka siku hizo. Na kwa kumalizia, ili nisirefushe sana, hata ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema min husni islami almar'i tarkuhu ma la yaanihi, ni katika uzuri wa Uislamu wa mtu kuacha kwake ma la yaanihi. Hii la yaani tunaweza tukaifasiri lisilomhusu, tunaweza tukaifasiri lisilomnufaisha, ambayo ndiyo maana yake halisi, kwa sababu neno yaani ndiko kulikochukuliwa neno maana. Sio tukasema kwamba jambo lenye maana na lisilo na maana, sio eh? Sasa ile neno maana imechukuliwa kutoka katika hii fiili ana, yani ndio asili yake ile, mpaka kuna kitu kinaitwa maana. Kwa hiyo hata tukifasiri kwamba ni katika uzuri wa Uislamu wa mtu kuacha kwake jambo lisilo na maana kwake, hii ndio itakuwa tafsiri ya kimaana iliyokaa mahala pake hasa. Jambo lisilo na maana kwa mtu ni lipi? Ni lile lisilo na manufaa na yeye. Sasa huu ni msemo, ni mantuk, lakini una mafuhumi. Mafuhumi yake ni katika uzuri wa Uislamu wa mtu kutoacha lenye maana kwake, lile ambalo lina msaada na wewe na lina maana na wewe usiliwache. Kwa tunapokwenda na fikra zilizopo sasa hivi, kuna mambo hayo yamekuja kutokana na fikra za kisasa, lakini kwetu hayana msaada.
Lakini yanabomoa dini yetu. Maana ni kwamba hayo tukae nayo mbali. Na kuna mambo yamekuja na fikra za kisasa, lakini mambo hayo yana maana kubwa sana katika dini yetu na katika dunia yetu. Maana ni kwamba hayo tusiyawache, tushikane nayo na tuyashughulikie. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyafuata yale yanayotakiwa kufuatwa na kuyawacha yanayotakiwa kuachwa. Walkamalu lillah, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.